Kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri? Wanamuuliza Musa. Lakini wanasema umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Ukisoma huu mstari unaona namna gani hawa watu walipokuwa. Walikuwa kwenye engo au walikuwa kwenye eneo linalozungumza lugha ya kimauti. Haleluya. Mstari wa 12 wanasema, neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa huko jangwani. Wana maswali. Hii lugha nimesema ni lugha sio ya mtu anaye celebrate. Ni lugha ya mtu mwenye maumivu na mbele yake analiona kaburi, mbele yake anaona mauti. Naomba tengenezeni vyombo, hiyo sauti napiga piga. Wanamwambia Musa, si ndivyo tulivyokuambia kabla hatujatoka Misri kwamba tuache tukawatumikie? Mbona ni afadhali kufa Misri kuliko kufia jangwani? Lugha hii ni ya watu ambao, narudia tena, ilikuwa ni lugha ya watu waliokata tamaa. Waliokata, wanazungumzia makaburi, wanazungumzia kifo. Manake hawaoni uhai tena, hawaoni afya tena, hawaoni kuishi tena, hawaoni kusogea mbele tena, hawaoni uhai tena. Wanachowaza kwamba ni afadhali tungefia Misri, ni heri ungetuacha Misri, ni heri ungetuacha Misri tukafie Misri. Kule wangetuzika vizuri, kule wangetuwekea na nyimbo wakati wanatuzika. Maana yake tungekubali kufa, lakini wangetuzika maziko mazuri, wangetuzika kifo, wangetuandalia maziko yenye heshima kuliko kutuleta hapa. Ni nani atakayetuimbia nyimbo? Ni nani atakayetuwekea udongo ya kwamba mavumbi kwa mavumbi? Ni nani atakayeweka msalaba kama walikuwa na desturi za kwao? Nasema misalaba kwa desturi za kwetu, lakini desturi za kwao hawakuona mtu mwenye kufanya hayo. Ninasema na mtu mmoja, inawezekana huko kwenye hiyo engo, tunaposema Bwana anaishi huoni kuishi. Tunaposema kuna kuishi tena huoni, unachoona ni mauti tu. Nasema na hiyo nafsi katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema na hiyo roho katika jina la Yesu.
Amen.
Ile inayoona ni mauti tu, ile inayoona ni fedheha tu. Hata mwezi wa 6 unapokaribia huoni kuishi, huoni kuvuka, huoni kupenya. Ninasema na hiyo roho, yuko Mungu atakaye kusaidia na utatoka salama katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Sikiliza maneno ya Musa. Musa kama mtumishi wao. Mimi ni Musa wako leo. Nasema mimi ni Musa wako leo.
Amen, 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 amen.
Hey, hujaelewa wewe. Mungu ameniamini kunipa wewe nikuongoze.
Yes.
Mungu ameniamini kunipa wewe nikufundishe neno.
Yeah.
Mungu ameniamini kunipa wewe nikuonyeshe kwenye njia ya kwamba hautakufa bali utaishi.
Oh.
Musa anasema akawaambia maneno haya, simameni tu. Hey. Sijui kama unaelewa lugha hiyo. Musa akawaambia msiogope. Kitu cha kwanza tupa hofu. Nasema kitu cha kwanza tupa hofu. Inawezekana hofu imejaa, itakuwaje? Magonjwa, ndoa yangu, ugonjwa huu, maisha haya, mtaji huu, familia hii, itakuwaje? Tupa hofu. Nasema tupa hofu. Biblia inasema hatujakamilishwa katika hofu, tumekamilishwa katika imani. Imani ina lugha yake na shetani ana lugha yake. Lugha ya shetani ni hofu, lakini lugha ya Mungu ni ujasiri. Lugha ya Roho Mtakatifu ni ujasiri. Aliyoelewa ndio aliyesema amen. Nakwambiaga siku zote ukija hapa usipite hapa. Kama ungetaka kukaa nyumbani, kaa nyumbani tu. Kwa sababu hapa mimi nakutumia neno.
Hilo neno litakufanya uishi. Sasa hilo neno wewe uko busy kwenye simu, uko busy kuangalia mtoto. Hofu ni lugha ya adui. Ujasiri ni lugha ya Mungu. Biblia inasema wenye haki ni majasiri kama simba. Hakunaga mtu jasiri kwenye hali iliyo smooth. Hakuna mtu jasiri kwenye tambalale. Ukisikia mtu anasema mimi ni jasiri kwenye tambalale, huyo bado. Nasema huyo bado. Mtu jasiri ni pale yanapotokea magumu, ni pale inapotokea simba mbele yake. Hapo ndipo tutakapojua wewe ni jasiri au sio jasiri. Tunakabiliana na mengi. Ninajua unakabiliana na mengi. Ninajua hata hapa kuja umekuja kwa sababu ya moyo tu, lakini yako mengi yanakukabili. Nasema usiogope. Nasema nisaidie kumwambia mwenzio uliyekaa naye usiogope. Mwambie usiogope. Mwambie usiogope.
Usiogope.
Mwambie usiogope.
Usiogope.
Hiyo ndio ilipaswa iwe lugha ya watakatifu wa nyakati za mwisho.
Amen.
Tunayokutana na matisho ya kila aina. Unaungurumiwa mbele, unaungurumiwa nyuma, unaungurumiwa kushoto, kulia, wote wanakutemea cheche. Hiyo inapaswa iwe lugha yetu. Unapokutana na mpendwa, mwambie usiogope kwa jina la Yesu. Hata kama hujui anapitia nini, wewe mwambie usiogope. Hiyo iwe lugha yako. Unapokutana na mtakatifu wa nyakati za mwisho, mwambie usiogope, mwambie usiogope, mwambie usiogope, mwambie usiogope. Yuko Bwana upande wetu, usiogope.
Ogope. Yes. Amen.
Kila karne zilikuwa na salamu zao. Kila karne na nyakati zilikuwa na salamu zao kulingana na mahali wanapopitia. Karne ya mwisho hii tunayopigwa kulia, kusini, mashariki, kaskazini, magharibi, watu wanajawa na hofu, wanatembea lakini hofu imewajaa. Iwe lugha yako. Unapokutana na mtu mwambie usiogope. Mwambie usiogope. Hata kama sijui unapopitia, lakini nasema usiogope. Ili mradi wewe ni mtu wa nyakati za mwisho, ili mradi wewe ni mtu wa nyakati za kumleta Yesu, ili mradi wewe ni mtu wa nyakati za mwisho, usiogope. Ninasema na mtu asiogope. Haleluya, haleluya. Usiogope. Akasema simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnaoliowaona leo hamutawaona tena milele. Nasema hao wa Misri hautawaona tena. Hao wa Misri waliokutegea mitego hautawaona tena. Hao wanaosema tuone kama tavuka hautawaona tena. Hao wanaotega mitego kwenye kazi yako, kwenye huduma yako, hautawaona tena. Hao wa Misri hao. Leo hii sio wa Misri. Hao wasafwa hao. Hao mashemeji hao. Hao wafanyabiashara wenzio hao. Hao wakulima wenzio hao. Hao waliobeba huduma kama ya wewe hao. Wanaokutishia unaowaona leo hautawaona tena.
Yes. Tena. Hallelujah.
Tunaukabili mwezi wa sita.
Amen.
Nasema tunaukabili mwezi wa sita.
Amen.
Nasema tunaukabili mwezi wa sita.
Amen.
Tunaingia nusu ya mwaka.
Yes.
Waliotufukuzia tangu Januari hautawaona tena.
Amen.
Waliokufukuzia February hautawaona tena.
Yes.
Waliokufukuzia March, April, May hautawaona tena.
Amen. Amen.
Tunaingia Juni kama Bwana isivyo.
Yes. Mm.
Hebu sikia. Hebu sikia. Anasema hivi, kwa nini usiogope? 14 anasema Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Hey. Ah! Hey, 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 hey. Bwana atawapigania ninyi, na ninyi kazi yenu mtanyamaza kimya. Manake Bwana anapotaka kukupigania hategemei usaidizi wako, hategemei nguvu yako, hategemei kusema pale na mimi nilijitahidi. Kuna mahali Mungu, kuna sheria wanasema hivi, mtu kama umemwona mtu kwenye mto anazama, Kwenye maji marefu anazama, anatapatapa, anazama. Waogeleaji wanasema usiende kumuokoa mapema. Ukienda kumuokoa mapema, ukaenda kumshika, maana anajiona anakabiliwa na mauti. Kwa hiyo atakachokifanya ni nguvu zile kubwa, ni kukuzamisha wewe ili yeye ainuke juu. Wataalamu wanasema mwache anywe kikombe cha kwanza ataibuka, mwache anywe kikombe cha pili ataibuka, kikombe cha tatu nenda kamdake. Manake pale pumzi zimemwishia. Atakaposhikwa atashikiliwa, atakapovutwa atavutika, atakapotolewa nje atatoka, atakapoletwa ufukweni ataletwa. Inawezekana Bwana amekuacha tangu Januari ili umeze vikombe. Utakaposhikiliwa usiseme ni elimu yangu, usiseme ni maombi yangu, sijui kama unaelewa. Haleluya. Bwana amekuacha unywe vikombe ili utakapotoka useme hapa hakuna elimu, hakuna ufahamu, hakuna akili, ni mkono wa Bwana, ni mkono wa Bwana, ni mkono wa Bwana. Mungu hataki kugawana utukufu. Ndio maana anasema mtanyamaza kimya. Mwezi wa sita tunauingia. Hebu tumwache Bwana akatupiganie. Hebu tumwache Bwana akatupiganie. Hebu tumwache Bwana akatupiganie. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Aliwapiganieje? Ukiendelea kusoma huko chini, anasema alipindua lile wingu ambalo lilikuwa likiwaongoza mchana kuwa kivuli, usiku likawa moto. Na lilipokuwa moto likawa linawamulikia njia ili wasikosee. Mungu hapendi tukosee. Mungu hapendi tukosee. Tulijifunza kwenye Pentekosti, lile wingu ni Roho Mtakatifu aliwaongoza mbele, awaongoze njia, lakini nyuma maadui wasiwakaribie. Anasema jeshi la Wamisri halikuwakaribia jeshi la Waisraeli, hawakulikaribia. Kwa nini? Lile wingu lilikuwa likifanya hiyo kazi. Liache wingu likutenganishe na maadui zako. Nasema liache wingu likutenganishe na watesi wako. Liache wingu likutofautishe na wale wanaokufuatia. Liache wingu la Roho Mtakatifu liende mbele zako, likutenganishe.
Amen. Yes.
Na halikufanya kazi hizo, likaenda kuchomoa matairi, magurudumu ya magari yao, likaenda kuchomoa.
Yeah.
Wakawa wanaona kama wanakimbia kwa spidi, kumbe wako pale pale, kumbe wako pale pale, hawawezi kukufuatia. Nisikilize nikwambie, unayemtumainia Bwana usiogope kwamba unawaona nyuma yako. Yale matairi yao yale hayatembei, yale matairi hayaendi, yale matairi hayasogei, yako pale pale.
Amen. Oh yes. Amen. Woo.
Usiwaone wanakutishia, ni kweli unawaona, lakini matairi yao yanafanya pale pale, yako pale pale.
Yeah, yes. Amen.
Ikawe kwako mwezi wa sita.
Amen.
Ikawe kwako mwezi wa sita.
Amen.
Matairi yao yakakamatwe, spidi zao zikakamatwe.
Amen. Amen.
Watadhani wanakukimbilia, kumbe wako pale pale. Watakuja kushangaa, tuliyemfukuzia mbona hatumkamati?
Yeah.
Mbona hatumshiki?
Yes.
Tunachotaka kimtokee mbona hakimshiki?
Ndio.
Lugha yake ni kwamba matairi yao yame.
Amen.
Tena ona, wao walikuwa wanakimbiza na magari.
Yeah.
Israeli hawana magari. Israeli walikuwa hawana magari. Wanatembea tu na watoto.
Yeah.
Na wasomaji wa Biblia mnajua, Biblia inasema kwamba Israeli walikuwa na uzazi. Walikuwa wanazaa vibaya mno. Walikuwa Mungu aliwaachia uzazi. Kwa hiyo uwe na uhakika wajawazito walikuwa wengi. Mwendo wa wajawazito atakimbia mbele ya gari la Farao. Mwendo wa mjamzito atakimbia mbele ya gari la Farao.
Hapana.
Sielewi wewe unayedhani kwamba utajipigania hiyo vita, sielewi. Unayedhani utapambana hiyo vita, sikujui. Sijakuelewa bado. Ungeijua spidi ya walio nayo wale, ungejikita kwa Mungu 100%. 100%. Ungejikita kwa Bwana 100%.
Yeah.
Wana watoto wadogo, wana vitoto vichanga, vingine ndio vinakwenda taratibu. Biblia inasema walikuwa na uzazi. Uwe na uhakika walikuwa wanazaa mwingine 10 na mwingine 15. Atabeba vingapi? Atabeba aache nani, abebe nani? Kwa hiyo mwendo wao ulikuwa ni mdogo. Ndio maana Mungu akaingia kuwapigania kwamba spidi walionayo wa Israeli na spidi walionayo wa Misri ni vitu viwili tofauti. Nikiacha kuwatetea watawaua. Hebu Bwana akachongoloe matairi yao.
Amen.
Mwezi wa 6 Bwana akachomoe matairi yao.
Amen.
Bwana akachomoe matairi yao. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wanazidi kwenda, mwishoni wakavuka, wakatoka. Walipotoka Mungu akapigana. Tena wanasema hivi, hebu tukimbie mbele ya jeshi la Israeli, maana Mungu wao anawapigania kinyume chetu. Wakamezwa. Mwezi wa 6 tunaingia. Tunaingia mwezi wa 6.
Amen.
Huu ni muhula mwingine.
Yeah.
Hata serikali inabadilishaga muhula wake.
Ndio.
Kuanzia wa 6 wa 7 kuna kuna mwaka wa kiserikali.
Yes. Ndio.
Unaanza tarehe ngapi mwaka wa kiserikali?
Tarehe 1 mwezi 7.
Mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi?
Wa 7.
Manake mwezi wa 6 ndipo tunapo change kuingia kwenye mwaka mwingine.
Ndio. Ndio.
Unaposikia ni mwaka wa kiserikali, hiyo ni lugha ya kiroho.
Ndio.
Ni lugha ya kiroho.
Yeah.
Ni lugha ya kiroho. Lazima uwe na mwaka wa kwako wa kufanyia kubadilishwa, mabadiliko.
Yes. Amen.
Mwambie Bwana, naingia mwezi wa 6.
Amen.
Hapa mwezi wa 6 ndipo napopanga gia zangu za kuingia mwaka mwingine wa kwangu katika ulimwengu wa roho. Wale wa Misri wale, usidhani ya kwamba sisi tunashinda kwa manguvu yetu. Hatuna nguvu wapendwa, hatuna uwezo wa kupigana nao, lakini kwa maarifa ya kimungu, kwa hekima ya kimungu, kwa neema ya kimungu tunapenya na zaidi ya kupenya, tunashinda na zaidi ya kushinda, maana yeye anatupatia maarifa.
Yeah. Yes. Yeah.
Sitaki uje kanisani kama mtu tu. Usali tu, inama, tupige magoti, nyanyuka, tutoe sadaka. No, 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 no. Kanisani ni mahali pa matengenezo.
Amen.
Ibada ni mahali pa matengenezo.
Amen.
Bwana anakutengeneza nafsi, Bwana anakutengeneza roho, Bwana anakutengeneza mwili, utoke na maarifa mengine.
Yeah.
Kama unanielewa punga mkono.
Amen.
Kama unanielewa punga mikono.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wa Misri tunaowaona leo hatutawaona tena. Hey, hao wa Misri unawajua kwenye moyo wako, hao wa Misri. Huyu Mungu hajafa, yuko hai, hanaga kaburi. Kama alitenda pale, hata kwako anaweza kutenda.
Amen.
Sikiliza watu wa Mungu, naomba wana Shalom msiwe mnanizoea kwamba bishop anasemaga hivi. Mimi ni mjumbe wa Bwana.
Amen.
Atakayepokea ni yule ambaye hajalizoelea neno, hajanizoelea mimi. Ukinizoelea hautapokea. Ukinizoelea hautapokea. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu Mungu aliniambia. Nilikuwa naendelea kuomba juu ya kanisa, Mungu akaniambia kuna watu hawapokei, wamekuzoea. Wamekuzoea. Sasa mimi safari naweka mpaka, sitaki unizoee. Sitaki unizoee. Sitaki mazoea. Kwa maana unaona neno likitoka unasema bishop amesema. Wanaopokea ni wale wanaolielewa ni neno la Mungu. Mungu amesema leo. Mungu ameongea leo. Kwa hiyo ukiona nakupandishia madirisha usiseme kwamba bishop siku hizi kimepanda. Umenizoea, Mungu ameniambia. Na kama umenizoea huwezi kupokea. Kwa hiyo sasa hivi maongezi yatakuwa ni yenye mipaka, mitembeo itakuwa ni yenye mipaka.
Amen. Yes.
Nataka nikusaidie.
Ndio.
Nataka nikusaidie.
Tuko tayari.
Haiwezekani watu wa mbali wakapokea kwa viwango vikubwa halafu wewe umekaa hapa kila siku na ingia unatoka vile vile.
Yeah. Yeah.
Haiwezekani.
Amen.
Watu naomba nao kwenye simu, watu tunawaombea wanatoka kwenye viwango vikubwa, halafu wewe bado uko pale pale kwa lengo la kunizoea. Sitaki mazoea.
Amen.
Nasema sihitaji mazoea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakaponiona unione ni mtumishi wa Bwana.
Yes.
Na Mungu amesema kitu kupitia mimi kwa ajili yako.
Amen. Amen.
Acha mazoea kwangu, sihitaji.
Yeah.
Mungu anacho kitu cha kukusaidia.
Amen.
Mungu analo jambo la kukusaidia.
Mungu analo neno la kukusaidia.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni lugha ya kiroho. Kuna vitu vinaenda kubadilika sana. Kuna vitu vinaenda kubadilika mno. Na kama ulijifanya umenizoea, imekula kwako.
Yeah.
Nasema imekula kwako.
Ndio.
Kwa sababu unapotakiwa kupokea neno, lipokee kama neno la Mungu limetumwa kwako. Na likitumwa kwako libebe, nenda kalitende kazi, uone matokeo yake.
Yes.
Nasema uone matokeo yake.
Amen.
Tunaingia kuupanda mwezi wa sita. Huu mwezi wa sita ukawe mwaka wa mabadiliko kwenye maisha yako.
Yeah.
Ukawe mwezi wa mabadiliko katika hatua zako. Sema amen kama unaelewa.
Amen. Amen.
Hebu simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu. Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Ninajua kabisa wewe ni kiongozi wa maisha yangu.
Ninajua kabisa wewe ni kiongozi wa maisha yangu.
Siwezi kujiokoa.
Siwezi kujiokoa.
Siwezi kujitetea.
Siwezi kujitetea.
Naomba uende mbele yangu.
Naomba uende mbele yangu.
Mbele ya jeshi la Wamisri ninaloliona.
Mbele ya jeshi la Wamisri ninaloliona.
Naomba uende mbele yangu.
Naomba uende mbele yangu.
Katika mwezi wa sita.
Katika mwezi wa sita.
Nenda mbele yangu.
Nenda mbele yangu.
Rudi nyuma yangu.
Rudi nyuma yangu.
Uwe nguzo ya moto.
Uwe nguzo ya moto.
Uwe nguzo ya moto.
Uwe nguzo ya moto.
Uwe mnara wa moto.
Uwe mnara wa moto.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninapokea neema ya kupiganiwa na mkono wa Bwana.
Ninapokea neema ya kupiganiwa na mkono wa Bwana.
Ninapokea neema ya kushindiwa na mkono wa Bwana.
Ninapokea neema ya kushindiwa na mkono wa Bwana.
Sitakuwa kama nilivyo.
Sitakuwa kama nilivyo.
Sitakuwa kama nilivyo.
Sitakuwa kama nilivyo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Dakika chache, ingia kupokea hiyo neema. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Mwambie Bwana, napokea neema ya kupiganiwa, napokea neema ya kushindiwa. Neema ni uwezesho ambao wewe hauna. Neema ni uwezesho ambao wewe hauna. Mwambie napokea neema ya kutetewa, napokea neema ya kupiganiwa, napokea neema ya kuenda viwango vingine. Pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu.
Hiyo neema kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana, katika jina la Yesu ninapokea hiyo neema, neema Bwana ya kupandishwa viwango, ya kupandishwa viwango kutoka utukufu hata utukufu. E Bwana, napokea hiyo neema. E Bwana, napokea hiyo neema. E Bwana, napokea hiyo neema.
Yeah.
E Bwana, napokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Pokea hiyo neema ya kupiganiwa, ya kutetewa, ya kushindiwa.
Napokea, napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Napokea hiyo neema, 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 napokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Yeah. Neema ya kubadilishiwa wimbo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Karabo shakateria lepakatara mandorobokai.
Oh.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. E Bwana tunapokea, e Bwana tunapokea, e Bwana tunapokea neema ya viwango, e Bwana tunapokea neema ya kuinuliwa, e Bwana tunapokea neema ya kupita, e Bwana tunapokea neema yako, neema yako, neema yako tunapokea, tunapokea kwa jina la Yesu.
Yes. Katika jina la Yesu. Ndiyo neema, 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 neema. Neema, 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 neema. Neema ya kupokea neema. Repapararaboseke, ripaparerebeka. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amen.
Amen.
Mpigie Bwana makofi mengi, sema amen.
Yes. Amen.
Yeah. Mwambie hongera mwenzio kwa kupokea neema. Mwambie hongera, mwambie hongera. Hiyo ni neema, hiyo ni neema, hiyo ni neema, hiyo ni neema, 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 neema ya kupokea. Nakwambia mwambie mwenzio hongera, umebaki umekaa tu mpendwa. Hey, jamani. Hey. Yaani hata hilo tu huamini. Ndio maana hata ukiambiwa weka mikono ambia hii. Wewe unayeamini mwambie mwenzio hongera kwa kupokea neema.
Hongera kwa kupokea neema.
Wale ambao waamini tuachane nao, wabaki hivyo hivyo. Lakini wewe unayeamini mwambie hongera kwa kupokea neema.
Hongera kwa kupokea neema.
Nataka nikwambie utakapotoka hapo utakwenda kuona mabadiliko makubwa mno kwa sababu ya ile neema uliyoipokea.
Amen. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Yes, naomba tukae.
Damu, damu ya Yesu. Damu
Ya Yesu.
ina nguvu, damu.
Tupo katikati yetu. Ulikuwa ukitembea mahali Ukahisi utando wa buibui umekushika usoni, lakini ile hali haitoki, bado unaiona. Ulikuwa unatembea mahali ukaona utando wa buibui, kama umekushika utando wa buibui, sasa ile hali haitoki. Ili neno la kimaarifa, naomba sogea mbele mara moja. Karaparebosikaterebeka. Shika uso wako. Karababareboseketererepoporabasika. Rimama yeketererebosikaterereboka. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Umeiona hii shida kwa watoto wako. Umeiona hii shida, umeiona hii shida. Umeiona hii shida katika jina la Yesu aliye hai. Umeuona huo utando wa buibui katika jina la Yesu. Karama meketeri bosaka paterebekai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe roho ya utando wa buibui uliyekamata uso wake, uliondoa kibali, uliyekamata uso na kupiga kibali chake, katika jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho yoyote iliyoshika uso wako, madhabahu ya kuzimu iliyopiga uso wako, toka kwa jina la Yesu. Ninauondoa ule utando wa buibui kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Madhabahu za kichawi zilizopiga uso wako na kibali zikatoeke kwa jina la Yesu. Rapaseketererebekai, kwa damu ya Yesu. Ayachia ewe utando wa buibui, utando wa kichawi ulioingia kwa njia hiyo, toeka kwa jina la Yesu. Ule mtego, ule mtego, ule mtego, ule mtego, toeka kwa jina la Yesu. Mtego unavunjika, mtego unavunjika, mtego unavunjika kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Toeka. Haya, achia, achia, achia uso wake, achia, achia uso, achia kibali, achia kibali, achia kibali, achia kibali kwa jina la Yesu. Toeka. Ninakuondoa kwa jina la Yesu. Karapaparebosaka, kwa jina la Yesu. Ewe madhabahu za kichawi, madhabahu za kichawi uliyetuma utando wa buibui, ule mtego, ule mtego, ule mtego, toeka kwa jina la Yesu. Naachilia moto. Haya, ondoka, ondoka na kila vyote ulivyokusudia kwenye maisha yake, kila ulivyokusudia, toeka kwa jina la Yesu. Ondoka ndani yake, ondoka ndani yake, ondoka, toeka kwa jina la Yesu. Kila mtego, kila mtego, kila mtego, mtego wa kiroho, mtego wa mwilini, mtego wowote uliokaa, uliokaa, toeka kwa jina la Yesu. Haya, ondoka, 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 ondoka kuanzia leo, toeka. Natangaza uzima kwa jina la Yesu. Ule utando wa buibui, utando wa kichawi, utando wa kichawi, utando wa kichawi uliotumwa kwenye kibali chako, uliotumwa kwenye uso wako, hayachomoka, toeka. Mahali ulipo ni moto, mkono huu ni moto, ninachoma vyote kwa jina la Yesu, toeka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza, natangaza kwa jina la Yesu. Haya, utando wa buibui ndani ya huyu binti, hachomoka, chomoka, chomoka kwa ajili ya moto, toeka, toka, mwachie wewe utando wa buibui. Haya, kila njia, kila njia kwa huyu mtoto, kila njia kwa huyu binti, kila mifumo mliokuwa mmemtengenezea, mifumo ya uharibifu mliokuwa mmemtengenezea, haya inapigwa, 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 toeka kwa jina la Yesu, toeka. Ule utando mlioweka kupiga ufahamu wake, kupiga ufahamu, kupiga ufahamu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba juu yake huyu katika jina la Yesu. Kila utando wa buibui, kila utando wa buibui, kila utando wa buibui katika jina la Yesu, ondoka, ondoka kwenye maisha yake, toka. Kila madhabahu zilizoachilia utando, utando wowote ulioshikilia maisha, ulioshikilia kibali, toka kwa jina la Yesu. Ninakuchomoa kuanzia leo kwa nguvu ya moto katika jina la Yesu.
Ninatakasa kwa jina la Yesu kuanzia leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mnaposogea hapa mbele kuwahudumia watu, msimwache aegemee mwili wako. Hizi ni roho tunapambana nazo. Kiunganisha mwili wako na mwili wa kwake zinahamia. Wewe simama kwa mbali, akidondoka mdake mweke chini, sio kumwegemea mwili. Hizi ni roho zinakuwa na connection, zinatoka hapa zinaingia pale. Katika jina la Yesu. Kuna mtu ana kichomi upande wake wa kulia, maeneo ya chini ya tumbo la uzazi. Uko hapa una maumivu ya kichomi kwenye tumbo lako, tumbo lako la uzazi. Sogea mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Karama makepetera basaka ripa rapa pare rebe kante rebeka rapopori baseketeri ribikanta. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, hili ni kanisa lako. Shika mahali unaposikia kichomi, shika mahali unaposikia kichomi katika jina la Yesu. Jicho la Bwana limetazama hicho kichomi kwa mamlaka ya moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe kichomi cha kichawi, kichomi cha magonjwa, unasikia, unasikia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natembeza moto kwenye hiyo upande, natembeza moto, natembeza moto, natembeza moto, natembeza moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe madhabahu, ewe madhabahu, ewe madhabahu, haya chomoka, chomoka, toka, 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 toka. Uliyemshikilia mwanamke huyu kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka. Na amuru moto, na chomoa hicho kichomi cha uharibifu, kila network walizoziweka kwa jina la Yesu, kila mifumo ya giza walioiweka, toeka. Haya, ondoka kwa jina la Yesu, toeka, uwekwe huru kuanzia sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, ondoka, toka, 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 toka. Kila nguvu iliyosimama, hicho kichomi kisichotokana na ukawaida, toeka, atoka, toka kwa jina la Yesu, ondoka ndani. Haya, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka. Neno moja ni ondoka, toeka kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu. Kamata tumbo lake, endeleeni kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, ondoka. Vichomi vya uharibifu, vichomi vya uharibifu, vichomi vya uharibifu, chomoka, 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 toeka kwa jina la Yesu. Ondoka ndani, ondoka ndani, ondoka ndani kwa nguvu ya moto, toeka kuanzia leo. Natangaza uzima kwenye hilo tumbo, achia, achia. Ewe kichomi, toka, toka, chomoka, toka kwa jina la Yesu. Ninaamuru hayo maumivu ya kichomi yatoke juu yako, yatoke ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaamuru katika jina la Yesu. Haya, chomoka ndani, chomoka ndani, toeka kwa jina la Yesu. Natangaza uzima. Kila vifungo kwa mwanamke huyu, roho za vifungo, roho za vifungo, roho za vifungo uliyeshikilia maisha ya huyu mwanamke, haya ondoka. Kila ulichokishikilia, kila ulichokishikilia, hii sio nyumba yako, hii sio nyumba. Achia kila eneo ulikoshika, achia kila eneo ulikoshika, kuanzia kwenye uchumi, achia, kuanzia kwenye uchumi, achia, toka kwa jina la Yesu. Haya, nakuamuru ondoka, wewe uliyepiga uchumi wake, uliyepiga maisha yake, uliyeleta na uharibifu kwenye maisha, toka. Haya, nenda, nenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani, toka ndani kwa jina la Yesu. Piga kelele uende kwa jina la Yesu. Kila madhabahu vunja, kuna ngome ndani yake huyu, katika jina la Yesu. Madhabahu yoyote ndani, madhabahu yoyote ndani, ninaingoa kwa jina la Yesu, ninaipindua, toka kwa nguvu ya moto, toka kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu. Ewe kichomi, ondoka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Huu mkono nilioweka ni mkono wa moto, ninachoma kila kilichosimama, kila kilichoinuka kwenye hili tumbo, kile kichomi, toka kwa jina la Yesu, toka kuanzia leo. Ninakuondoa kulia, ninakuondoa kushoto kwa mamlaka ya moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ile madhabahu ya giza, ile madhabahu ya uovu, ile madhabahu ya uovu katika jina la Yesu, kila walichokiweka ndani, haya toka, toka kwa moto, toka kwa jina la Yesu. Ninakuchomoa, toka, achia amani yake, toka, achia tumbo lake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Raparebo sheketerebeka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndiyo Roho Mtakatifu, ndiyo Roho Mtakatifu, wewe ni Bwana wa kufungua watu wako.
Wewe ni Bwana wa kufungua watu wako. Ndiyo Roho Mtakatifu, ndiyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huyu mwanamke sasa, kila vilivyokushikilia, kila mateso yaliyoshika na kupiga maisha yako, hayaondoka. Chomoka, chomoka kwa jina la Yesu. Toka. Mwachie. Haya, nenda. Nenda. Toka kwa jina la Yesu. Toka, toka. Achia kila kona ulikoshika. Achia kila kona ulikoshikilia. Achia, achia, achia. Achia pande zote. Haya, chomoka, chomoka. Chomoka kwa jina la Yesu. Chomoka kwa jina la Yesu. Toka, toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka. Atoka. Achia kila kitu, kila kitu ulichoshika. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba juu yake huyu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karabosheke. Kuna mtu na kidonda hakiponi. Kuna mtu na kidonda ambacho kinajirudia mara kwa mara. Kuna kidonda unacho kinarudia mara kwa mara. Naomba sogea mbele. Naomba sogea mbele. Karama sheketerebeka. Una kidonda. Nikimaliza hapo usinifuate ofisini. Huu ni ujumbe ambao Mungu anauleta hapa. Na akiuleta hapa mafuta yake yako hapa. Usinifuate ofisini kusema mimi nilikuwa ni mimi. No. Mara ya mwisho kuna mtu ana kidonda kinarudia mahali pale pale hakiponi. Naomba sogea mbele katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Dada, naomba tutakutana baada ya ibada. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaamuru, ninaamuru, ninaamuru. Ninaamuru kile kidonda kikakauke sasa. Wale bakteria wa kuzimu wanaozalisha kile kidonda, ule uharibifu, toeka kwa jina la Yesu. Toeka kwa jina la Yesu. Ninaua bakteria wote ambao wanasababisha hicho kidonda kurudia tena kuanzia leo. Ninakiondosha kwa jina la Yesu. Kuanzia leo kikakauke na kisirudie tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ninaamuru, ninaamuru kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Uharibifu wowote, madhabahu yoyote iliyokaa hapa, kwa jina la Yesu, atoka, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Ewe fangasi wa kipepo, toka! Ondoka, mwachie huyu, mwachie huyu kwa jina la Yesu. Ewe fangasi wa kipepo unayezalisha, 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 haya, natuma moto, toka, achia, toka, toka kwa jina la Yesu. Atoka, toka kwa jina la Yesu aliye hai, toka. Wewe unayezalisha uharibifu, haya, toka, toka. Umekaa hapo, ninakuamuru kwa jina la Yesu. Jicho la Bwana limekuona. Haya, toka, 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 toka. Chomoka kwa nguvu ya moto, kwa nguvu ya moto, kwa nguvu ya moto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, toka, toka, toka. Chomoka. Kila ulivyowekeza hapa, uwekezaji uliowekeza kwenye hicho, uwekezaji wowote ninaupasua kwa jina la Yesu. Uwekezaji wowote ninaulipua kwa nguvu ya moto. Huo uwekezaji ninaupiga kwa jina la Yesu. Huo uwekezaji na ung'oa. Toka, toka, chia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna mambo huyu dada yanaharibika, hajui chanzo. Kumbe shetani amewekeza hapa, shetani amepiga kambi. Kwa jina la Yesu, atoka, toka kwa jina la Yesu, toka, toka. Uwekezaji wako ninaupindua kwa nguvu ya moto, toka. Haya, toka, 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 toka. Kila ulichowekeza, kiwanda chako, uharibifu wako uliowekeza, toweka kwa nguvu ya moto, kwa nguvu ya moto, toka. Mwachie, achia kila ulichoshikilia, kila uharibifu, kila uharibifu. Hiyo nyumba yako naipasua, naipasua hiyo nyumba kwa jina la Yesu. Endelea kuomba juu yake. Nyosha mkono.
Nyosha mikono. Unaitwa nani? Sema Roho Mtakatifu, nihurumie, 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 nihurumie. Roho Mtakatifu nihurumie kwa jina la Yesu. Nihurumie kwa jina la Yesu. Naomba nihurumie, naomba nihurumie, naomba nihurumie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, mwanamke huyu mahali alipo anahitaji huruma yako tu, huruma yako tu, huruma yako tu. Ewe roho ya uharibifu, roho ya kichawi, roho ya giza, toka! Ewe nguvu za kipepo uliyempiga huyu mwanamke, toka kwa jina la Yesu. Haya, ondoka, ondoka kwa moto, ninakuteketeza, ninakuchoma, toka kwa nguvu ya moto, kwa nguvu ya moto, kwa nguvu ya moto. Haya, achia ini lake, achia ini, achia ini, achia ini, achia mwili wake, achia kwa jina la Yesu. Ninavunja madhabahu zote zilizompiga Debora kwa jina la Yesu. Ninamuita Debora mahali kokote aliko. Ninamuita Debora mahali kokote aliko. Debora huyu sio Debora halisi. Debora huyu sio Debora halisi. Ninakuita mahali walikokuweka. Ninaita mahali Ibilisi ameweka afya yako. Ninaita mahali Ibilisi ameweka afya yako. Ninamuita Debora, njoo katika jina la Yesu. Ninamuita Debora. Ninamuita Debora kwa nguvu ya moto. Ninamuita Debora. Haya, kwa jina la Yesu njoo. Yeyote aliyevaa mwili wako, yeyote aliyevaa mwili wako, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Mwachie, mwachie, mwachie Debora, mwachie. Haya, mwachie kwa jina la Yesu. Achia, achia, toka. 1, 2, 3, toka kwa jina la Yesu. Natangaza uzima juu ya Debora, juu ya ini, juu ya mwili wake, juu ya nafsi, juu ya roho, kokote walikomweka, kokote walikomweka, kokote walikomweka. Natangaza, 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 natangaza ile mauti, naipiga, naipiga, naipindua, napindua, napindua roho ya mauti juu ya Debora, chomoka kwa jina la Yesu. Ile roho ya mauti waliokuvika, roho ya sanda waliokuvika, ninaipasua. Jeneza nalipasua, toka kwenye hilo shimo. Afya yako ikastawi kuanzia leo. Uhai ukarejea ndani yako kuanzia leo. Mwili wako ukarejea kuanzia leo. Kibali chako kikarejea kuanzia leo katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Naomba mweke hapa, endeleeni kuomba juu yake. Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu. Ewe nguvu ya vidonda, ninakukausha. Kauka, kauka kwenye damu, kwenye mwili. Toka kwa jina la Yesu. Haya, achia, achia mwili wake, achia nafsi, achia kila mahali ulikokaa, kila mahali ulikokaa, toka. Ninakausha vidonda kuanzia leo, havitarudia tena kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Dova Elomo. Dova Ilomo. Ninakuita kwa jina la Yesu. Ninakuita. Ninakuita kwa jina la Yesu. Inuka. Inuka kwa jina la Yesu. Ninakuita, inuka, inuka, inuka. Inuka kwa jina la Yesu. Inuka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Inuka. Inuka. Namuita Dova Elomo katika jina la Yesu. Mahali kokote Ibilisi umemwekeza kwa jina la Yesu. Ninamuita, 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 ninamuita kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kazi yako ni kutengeneza.
Kazi yako ni kukarabati. Haya, Dova Ilomo, toka huko kwenye maagano, kwenye hizo falme, kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo miliki, kwa nguvu ya moto. Namuita Dova Ilomo, njoo kwa jina la Yesu. Kila kiti cha enzi walichokiweka ndani yako, kila madhabahu inayomshikilia Dova Ilomo, kwa mamlaka ya moto, kwa mamlaka ya moto, kwa mamlaka ya moto, kwa mamlaka ya moto. Haya, chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lile agano lililowekwa kwenye ujauzito ili kumpiga Dova Ilomo kwa nguvu ya moto, kwa nguvu ya moto. Haya, chomoka, ndio unaondoka sahihi. Madhabahu, miungu, katika jina la Yesu. Haya, chomoka, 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 chomoka kwa moto wa Roho Mtakatifu. Haya, mwachie. Namuita Dova Ilomo kwa jina la Yesu. Nakuita kwenye ulimwengu wa kawaida kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakuita kwa jina la Yesu. Ninakuita kwa jina la Yesu. Ninakuita kwa jina la Yesu. Ninakuita kwa Roho Mtakatifu. Ninakuita kwa Roho Mtakatifu. Ninakuita kwa Roho Mtakatifu. Njoo! Kila eneo walikokuweka, kila eneo walikokushikilia, kila eneo walikowekeza agano, ninamwita Dova Ilomo, njoo kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kila matamko uliyotamkiwa ninayabatilisha, nayabatilisha. Vyovyote walivyokulisha kwenye maono, kwenye ndoto, naomba dishi. Vyovyote walivyokulisha, vyovyote ulivyolishwa, vyovyote ulivyolishwa katika jina la Yesu, vyovyote ulivyolishwa mwanamke wewe kwenye uzazi wako, agano lolote walilokulisha kwenye uzazi, walilokulisha kwenye uzao, walilokulisha kwenye uzao, walilokulisha kwenye uzao, lile agano kwa jina la Yesu walilokulisha kwenye uzao, haya linaachia, linaachia, linaachia. Hapa ni moto, hapa ni moto, hapa ni moto. Roho Mtakatifu yuko hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa. Ndio, ndio yuko hapa. Kila walivyokulisha, kila walivyokuvika, kila walivyokuwekea, kila walivyokuwekea, chomoka. Ndio, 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 ndio. Kila kitu alichokuwekea, vua, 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 vua walivyokuwekea, walivyokulisha vitapikwe, vitapikwe walivyokuwekea, walivyokulisha, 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 wakakaa humo ili ionekane ni mimba, kumbe sio mimba. Chomoka, huo ni moto. Tunakupiga, tunakushambulia, tunakupiga, tunakupiga, toka kwa jina la Yesu. Shambulia madhabahu yoyote, piga, piga hizo madhabahu. Kila walivyokulisha, kila walivyokuwekea, maagano ya kichifu, maagano ya miungu, maagano ya kichifu, maagano ya miungu. Haya, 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 ni moto, ni moto. Huu ni ufalme mwingine, huu ni utawala mwingine, huu ni ufalme mwingine. Haya, toka, toka, toka. Hayo mateso mliomwekea, hayo mateso mliomwekea, hayo mateso mliomwekea Dova Ilomo, hayo mateso mliomwekea, tunapiga, tunayangoa, tunayachomoa, tunayafyatua. Toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vyovyote walivyokulisha, walivyokunywesha, walivyokupatia, Roho Mtakatifu yupo kazini, Roho Mtakatifu yupo kazini, Roho Mtakatifu yupo kazini. Anasafisha, vinasafishwa, vinasafishwa takataka zote, uchawi wa kila aina. Yeyote aliyekaa ndani yako, yeyote aliyekaa, yeyote aliyekaa ndani yako, anayesubiri majira ya ujauzito, huyo aliyekaa ndani yako, haya, haya, moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huyo aliyekaa anayesubiri majira ya ujauzito, ninamfyatua, ninampiga, toika, vunja. Ni nani kwako? Ni mke wako. Kabila gani? Mtoto wa kwanza alizaa katika hali hiyo. Hapa na ujauzito miezi mingapi?
Tatu. Sasa hivi umetoka naye hospitali nyumbani. Nyumbani. Huwa inampiga kwa majina gani? Mambo ya giza. Ni mambo ya giza. Mambo ya giza. Ni mzaliwa wangapi kwao? Baba yake, mama yake? Baba. Katika jina la Yesu aliye hai. Miungu ya kikinga, madhabahu za kikinga, madhabahu za kikinga kwa jina la Yesu aliye hai. Madhabahu za kikinga, miungu ya kikinga, ninawajia kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Bwana wa majeshi, ninawajia kwa jina la Bwana wa majeshi. Haya, achia maisha ya huyu, achia maisha yake, achia maisha yake, achia uhuru wake, achia uhuru wake. Lile agano, lile agano kwa jina la Yesu aliye hai, toika ndani ya Dova Ilomo kwa jina la Yesu, ndani ya Dova Ilomo kwa mamlaka ya moto, kwa mamlaka ya moto, kwa mamlaka ya moto. Haya, mwachie, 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 mwachie. Kila kiti cha enzi kilichokaa humo ndani, kila kiti cha enzi, kila kiti cha enzi, kila kiti cha enzi kilichokaa humo ndani, na kichomoa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kiti cha enzi kilichokaa humo ndani ninakichomoa kwa mamlaka ya damu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila kiti cha enzi kilichokaa humo ndani, ndani ya Dova, haya, achia hicho kiti, napasua, napasua hicho kiti. Hayo mateso nayapasua kuanzia leo, hiyo miungu iliyokaa humo ndani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naomba mbebe nenda naye kwenye chumba cha watoto na kundi la maombi ili niendelee kufanya deliverance kwingine. Watu waombaji mnyanyue, twende naye pale. Ni madhabahu zimejikita humo ndani na kuna agano alilofanyiwa huyu, liko agano alilofanyiwa huyu. Kwa hiyo wakina Ibrahim nende naye huyu, atatembea mwenyewe kwa jina la Yesu, atatembea mwenyewe mwenyewe kwa jina la Yesu. Wengine katandike ni mikeka pale, katandike mikeka pale katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hayo mateso yanakoma, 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 yanakoma kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mateso ndani ya Dova Ilomo yanakoma, yanakoma, yanakoma kwa nguvu ya moto. Tembea mwenyewe, tembea mwenyewe, tembea mwenyewe kwa mamlaka ya jina ya Yesu, jina lipitalo majina, lipitalo miungu, lipitalo, lipitalo rapa yeketererebosiki, kwa jina la Yesu. Shetani ni baba wa uongo. Nasema shetani ni baba wa uongo. Sasa mateso kama haya ndo yamejaa majumbani, ndo yamejaa kila pande. Hawajui waende wapi. Hospitali haiwezi tatua magonjwa kama haya. Hospitali haiwezi tatua shida kama hizi. Zinahitaji kanisa lisimame mahali pake ili ziweze kumsaidia mtu kama huyu aweze kuishi tena, aweze kuishi tena, furaha yake iweze kurejea tena. Katika jina la Yesu tunatangaza kuijia Uyole katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sogea dada hapa. Dada sogea hapa. Hiyo shida ilikuanza lini? Mwaka jana. Ulianza kusikia nini? Naomba mic. Nataka ili mimi sina kawaida ya kusikizisha watu mahitaji yao, shida zao. Lakini hii naomba usikie ili ujue namna gani shetani anafanya kazi. Na ndio maana tukikuita kwenye maombi, hivi kesho maombi ya kufunga siku 7 yanaanza, lakini kuna watu watadrop. Kuna watu hawatakimbia. Tunapokuita kuomba sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili yako mwenyewe. Ni kwa ajili ya kizazi chako, ni kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo uone utendaji wa shetani. Ulianza hali gani dada?
Baridi kali.
Baridi kali. Ilikuwa inaingilia wapi?
Utosini. Utosini.
Alianza kuona baridi kali inaingilia utosini.
Baada ya hiyo baridi
Pakaanza kuwasha.
utosi ukaanza kuwasha. Ulienda hospitali ukwenda?
Sijaenda.
Ukuwahi kwenda hospitali?
Ndio.
Huo utosi ulipoendelea kuwasha nini kikatokea?
Siku zilivyozidi kusogea nikakuta siku hiyo nimeamka asubuhi nywele hamna kidogo. Hivyo hivyo kunaendelea kuwasha. Kadri ninavyozidi kujikuna ile alama pale penye hapana nywele pakawa panazidi kutanuka.
Kwa hiyo zile nywele zilikuwa zinaondoka kwa ajili ya kujikuna.
Yaani niliamka tu nywele hamna kidogo.
Uliamka, yani aliamka asubuhi akakuta nywele hazipo utosini. Na kwenye ule utosi aliyoona nywele hamna,
Akaendelea kujikuna hapo ambapo hapana nywele.
akaendelea kujikuna hapo. Baada ya kuendelea kujikuna ikatokea nini?
Ndio hii hali inaendelea kusogea kutembea Alama.
Ikatokea alama. Penye ule utosi aliyokuwa amenyolewa nywele, akaanza kuona panawasha. Baada ya kuona panawasha ikatokea alama nyeusi. Hiyo alama ikaendelea na kujikuna kukaendelea.
Ndio.
Na ile alama ikaendelea kusogea. Ile alama ikaendelea kusogea. Sasa hivi ninaiona hii alama iko hapa, iko hapa. Nadhani mlio karibu mtaiona hii alama hii hapa sasa. Unaiona ilianzia hapa ikanyolewa nywele ikatoka alama. Hiyo alama ikaendelea kuwashwa. Mwishoni hiyo alama inatembea, inashuka. Ina maana huku kuwashwa sio kwa kawaida. Huku kuwashwa sio kwa kawaida. Na kule kunyolewa nywele hakukuwa kwa kawaida. Na ndio maana aliponyolewa akaendelea kuona kunazidi kuwasha. Unaona? Kwa sababu nywele hazikutoka kwa sababu ya kujikuna, zilitoka kwa sababu zilitolewa zenyewe, watu walitoa, falme za giza zilitoa, halafu zikamwekea alama. Sasa nilishakufundisha hapa juu ya alama.
Yes.
Wangapi wanakumbuka? Nilishafundisha somo la alama. Tatizo watu wengi ni wasahaurifu. Nilifundishwa falme ya Mungu inapiga alama watu wake, na falme za giza zinapiga alama watu wake. Tena zinapiga kwenye upaji wa uso. It means huyu dada kuna namna shetani ameshamuweka alama ili awe wake kwenye falme za kwake.
Yes.
Na umetokea wapi mpendwa wangu? Ametokea hapa, unaishi wapi?
Nimefikia kwa dadangu Mama Ezra.
Wapi? Hapa pa Uyole.
Nyigamba, Nyigamba.
Amefikia Nyigamba kwa dada yake, lakini akaona bora atafute msaada wa Mungu. Kwa hiyo hiki unachokiona hiki sio hali ya kawaida. Huu ni ufalme wa giza umewekeza hivi vitu ili huyu mtu aweze kutumiwa kwenye ufalme wao. It means kwamba hata kama wangelifanikiwa kumuondoa, naamini amekuja hapa kwa jina la Yesu, hata kufa ataishi.
Yes.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Hata kama wangemuondoa, walikuwa na kazi naye, na ndio maana walimwekea alama kwenye paji la uso.
Yes.
Dunia iko kasi na shetani yuko kasi. Lakini nashangaa wana wa Mungu hatuko kasi kumtafuta Mungu. Unapaswa kumtafuta Mungu usiku na mchana.
Amen.
Dada anasema neno hili ya kwamba kila kilichosababisha utosi huko ndani kuwashwa, chochote kilichosimama kwenye huo utosi tunaenda kukishambulia na Mungu anakwenda kukuweka huru. Utakuwepo hapa kwa muda gani? Kwa dadako. Unategemea lini kuondoka? Na kuomba Jumanne usiondoke. Unamfanya kazi? Umejiajiri mwenyewe. Naomba Jumanne usiondoke. Kesho nakuhitaji hapa, na kesho nataka kuwa nikufundishe, kwa sababu unaenda kuishi mbali na sisi, namna gani ya kufufua ile nguvu iweze kufuta. Hii kitu najua itafutika, lakini wale walioweka hii kitu wataendelea kukufuatilia. Kwa hiyo namna gani uishi, namna gani usimame, namna gani utegemee Mungu huko huko uliko. Nyosha mikono yako juu.
Uzia Pius Kimbavala. Uzia Pius Kimbavala.
Sema, Baba, katika jina la Yesu, nimekuja kwako. Mimi Uzia Pius, jitaje majina yako. Naomba unirehemu. Haya mateso, huu uharibifu uliotumwa na wachawi juu yangu mimi, taja majina yako matatu. Kwa jina la Yesu, leo hii ninavua magonjwa haya, ninayaacha kwako, ninatoka nikiwa mzima kwa jina la Yesu. Kanisa, nyosha mikono yako, omba juu ya dada huyu. Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu asante. Roho Mtakatifu, kichwa cha huyu mwanamke. Haya, toka, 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 toka kwa jina Yesu, toka ndani yake.
Kwa jina la Yesu. Moto wa jina la Yesu.
Haya, ondoka, ondoka, ondoka. Vyovyote mlivyoviweka ndani, zile nywele mlizozichukua mkazipeleka kwenye mashimo yenu, mkazipeleka kwenye makaburi, mkazipeleka kwenye makaburi yenu, mkazipeleka kwenye makaburi ya zamani, mkapeleka kwenye vyungu vya kichawi. Leo natuma moto, natuma moto kwa jina la Yesu. Toka.
Kwa damu ya Yesu.
Haya, achia, achia maisha yake, achia kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Ninavunja kila mkataba, ninavunja kila mikataba ya kumtesa mwanamke huyu, ya kumtesa mwanamke huyu. Alama mlizomwekea, alama mlizomwekea kwa jina la Yesu ninapindua kila viti vya enzi kwa Roho Mtakatifu. Vile viti vya enzi hayaondoka kwa jina la Yesu. Ninapiga kila kikao, kila kikao kinachokaliwa hapa, kila kikao kinachokaliwa hapa ndani ya Uzia Pius Kimbavala, kwa jina la Yesu hayaondoka ndani, ondoka ndani, ondoka ndani. Ninaua wale bakteria wanaosababisha muwasho, wanaosababisha kujikuna. Haya, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ule uchawi wa Kihehe, ule uchawi wa Kibena, ule uchawi wa miungu, haya pigwa, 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 pigwa kwa jina la Yesu, toka ndani yake. Natangaza moto, naweka moto, kala moto, kala moto, kala moto, kala moto, kala moto likateketeze, kala moto likachome, kala moto likaharibu hii alama. Ninaifuta, naifuta hiyo alama, naifuta hiyo alama kwa damu ya Yesu, naifuta hiyo alama kwa damu ya Yesu, naifuta hiyo alama kwa jina la Yesu, naifuta hiyo alama kwa Roho Mtakatifu, kwa Roho Mtakatifu naifuta hiyo alama. Kuanzia leo ninaifuta hii alama, ninaifuta kwa jina la Yesu. Ile hali ya kuwashwa ninaiondoa kwa jina la Yesu, toka kuanzia leo. Natangaza uzima, ninakuhamisha kwenye madhabahu zao, ninakutoa kwenye madhabahu zao, walikokuweka ukae, walikokuweka uwafanyie kazi, walikokuweka uwatumikie. Ninakuita, ninakuita, toka, toka kwenye manyumba yao, toka kila pande walikokuweka, walikoweka akili ya Uzia Pius Kimbavala, kwa jina la Yesu. Kokote walikoiweka akili ili iwatumikie, kokote walikoweka ufahamu ili uwatumikie, kokote walikoiweka, ninaita njoo kwa jina la Yesu. Kuanzia leo natangaza uzima, ninakurudisha duniani kwa jina la Yesu, ninakurudisha duniani kwa jina la Yesu, ninakurudisha duniani kwa jina la Yesu, ninakurudisha duniani, ninakurudisha, ninakurudisha, njoo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nakurudisha, njoo, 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 njoo katika jina la Yesu. Na malaika wa zamu wakapigane juu yako. Narudisha huu utosi ukarudi mahali pake, na hii alama kuanzia sasa haitashuka, ila itaendelea kupotea kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, itaendelea kupotea katika jina la Yesu. Amen.
Lakini anatibiwa anapopona.
Katika jina la Yesu, roho za magonjwa kwa mtoto huyu, madhabahu za magonjwa ambazo ziliwekwa ndani yake, maneno na uharibifu na chochote kilichosababisha magonjwa ndani ya mwanamke huyu, ndani ya mwanamke huyu kwenye tumbo lake ambako mtoto huyu alikaa akiwa na mimba, kwa jina la Yesu, chochote ambacho kilisababisha, chochote ambacho kilisababisha uharibifu kwa jina la Yesu. Shika huyu mtoto. Ukiwa na mimba uliwahi ona nini? Huyu mtoto alinyonya uharibifu kutoka humu tumboni. Kuna vitu ambavyo uliwekewa humu tumboni katika ulimwengu wa roho, ndivyo vinavyomwathiri huyu mtoto. Kwa hiyo kufunguliwa kwako ni kufunguliwa kwa huyu mtoto. Yaani kila ambacho walikuwekeza kwenye tumbo lako mtoto akiwa tumboni ndicho ambacho kinampiga huyu mtoto. Nyosha mikono yako. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Haya, toka. Ewe shetani, ewe adui uliyemtesa huyu binti, uliyemwonea huyu binti, haya, ondoka kwa jina la Yesu. Ondoka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Toka! Kila madhabahu inayo operate ndani ya huyu mwanamke kupitia uzao, toka kwa jina la Yesu. Ile connection, mfunge kitenge. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, toka! Jicho la Bwana limekuona. Jicho la Bwana limekuona kwa jina la Yesu. Toka! Kila ulichoweka ndani ya huyu mwanamke ambacho mtoto ananyonya, mtoto ananyonya uchafu, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Kila madhabahu mliowekeza, kila madhabahu mliowekeza, haya moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila madhabahu toka kwa jina la Yesu aliye hai. Kila madhabahu mlioiwekeza kwa huyu mwanamke ili watoto wake, mtoto wake anyonye uchafu, haya ondoka, ondoka, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Toka kila uchafu uliowekewa, kila uchafu uliowekewa, madhabahu za giza ulizowekewa kwa nguvu ya moto, haya toka, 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 chomoka, chomoka kwa jina la Yesu. Yale mateso waliokuwekea ili mtoto wako anyonye hayo, kwa nguvu ya moto ninayapindua katika jina la Yesu. Toka, achia, achia, achia kila ulichoshika kwa jina la Yesu. Naomba huyu, naomba huyu mtoto. Chochote Bwana ambacho huyu mtoto amenyonya kwa jina la Yesu. Mungu wa madhabahu ya Shalom, Mungu unayetusikia tukikuomba, Mungu ambaye hauwi mbali nasi, Roho Mtakatifu, safisha mwili wa huyu mtoto. Kila uchafu alionyonya kupitia ziwa, kila uchafu aliopitia kutoka tumboni mwa mama yake, kila agano la mateso ambalo lilitoka kwa mama likaingia kwa mtoto, ninalibatilisha kuanzia leo. Roho Mtakatifu, naomba huyu mtoto akakue bila magonjwa kuanzia leo katika jina la Yesu. Tengeneza mfumo wake wa kupumua, mfumo wake wa ufahamu, mfumo wake wa chakula. Tengeneza kwa jina la Yesu kuanzia leo, akakue katika viwango ambavyo Mungu vinatakiwa. Ninamtenganisha na kila roho ya mateso, hatapigwa tena kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana ni Mungu, katika jina la Yesu. Kanisa, mpigie Bwana Yesu makofi. Si unaona shetani alivyo mbaya? Shetani ni mbaya. Analeta maharibifu kupitia mama ili mtoto awe katika mateso. Kwa jina la Yesu, ninakufungua kuanzia leo. Ninakufungua kuanzia leo. Ninakufungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Roho Mtakatifu ninakufungua kuanzia leo, kuanzia leo. Kuanzia leo katika jina la Yesu. Ninakufungua tumbo lako, tumbo lako na mwili wako na kila mfumo wa mwili wako ninaufungua kuanzia leo. Yale mateso yasikupige kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana wewe ni pumzi ya uhai. Ninakushukuru kwa ajili ya uhai juu ya binti huyu kwa jina la Yesu. Lete mkono wako. Kwa jina la Yesu. Unasikia nini? Unasikia wepesi. Jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu, Mungu tuponyaye. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatangaza uzima na ushindi na kicheko kikarudi kwake tena kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Amen. Mpigie makofi Bwana na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Ratiba ya leo ya Roho Mtakatifu ni kufungua watu wake. Ya, siwezi kupingana na yeye. Siwezi kupingana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Uliyekuwepo asubuhi, shika lile neno uliloambiwa na ulilosoma. Uliyekuwepo asubuhi, Roho Mtakatifu leo anadili na watu wake. Anashughulika na watu wake. Hiyo ndio ratiba ya watu wake. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu mwingine ulikuja kwa ajili ya maombezi hapa hujapita, pita mbele tuombe kwa ajili yako. Pita mbele. Praise, shika zana zenu tumwabudu Mungu. Wale waliokuja kwa ajili ya maombezi ambaye hujapita mbele kuombewa wala Mungu hajakutaja, ila unahitaji Mungu akusaidie, pita mbele.
Yes, sir.
Tunapofanya maombi na hawa praise, naomba muendelee kuabudu.